Ruto analaumiwa. Ruto yeye ajenda kubeba Wakikuyu akuja waibia Wakikuyu. Wakikuyu ndo wanajiibia wenyewe, mnajinyoa wenyewe. Nyinyi mko na mchawi yako katikati yenyu na mmeshindwa kumtoa. Mchawi ni Rigathi Gachagua, yeye ndo anawakula. Hata Cecily Mbarire alisemaje? Rigathi Gachagua alikuwa anaonekana kwa mamiting kwa mahoteli, na ile wakati alikuwa Meru, si ndio? Sasa vijana wakatoka Meru kwenda maandamano. Bwana, muache kutuficha na kutuchezea akili. Mimi ninasema mwenye anamaliza Wakikuyu ni Wakikuyu wenyewe na kiongozi wao ni Rigathi Gachagua, na hiyo ndo kitu yenye iko. Kwa hivyo ile kitu tunataka tuseme hivi, wewe wakati unasema unatoka nje, sijui tarehe 7 mwezi wa 7, my dear friend, kama wewe unaona umechoka na chakula, enda. Kama wewe umeona umeshindwa kupea mke wako mimba, enda. Enda. Enda ndugu yangu. Hiyo ni mchezo mnacheza nayo ndugu yangu. Hauwezi pigana na serikali, let me tell you. Hauwezi. Hauwezi. Hiyo ni mchezo mnacheza na maisha yenu bwana. Muache kutumiwa na wanaharakati wenye wanapatiwa pesa na nchi za nje. Wanapatiwa pesa wakiweka kwa mifuko. Na nyinyi mnaenda mnarudi mnalala njaa. Mnadanganywa hapa na 200. Ndugu yangu, acha niwaambie. Hii mchezo mnakuja kucheza, nyinyi muende mlaumu hawa wanaharakati. Na mimi sasa nataka niwaambie nyinyi mapasta wa Kenya, mumekuwa wengine wakora zaidi. Nyinyi mapasta ndo mnachochea vijana waende wapigana serikali, na nyinyi mliambiwa muombee nchi, mbadala muombee nchi, mnaenda kutenganisha nchi. Kuna mapasta wengine sio wabaya, na kuna mapasta wengine ambao ni matumbokrat. Wakishapatiwa pesa hawataki kuona nchi na umaana wote.